Usikie.
Bwana alipoona kwamba Lea hapendwi,
Yaani Bwana akaona Lea hapendwi,
akampa watoto, lakini Raheli alikuwa tasa.
akampa watoto, lakini Rakeli alikuwa tasa, alikuwa sana.
Amen.
Bwana apewe sifa. Na nena kuhusu kuchukiwa. Watu wa Bwana, wakati mwingine mtu hujikuta akichukiwa, na hakuna jambo baya kama kuchukiwa na walio wa karibu wako. Bwana apewe sifa. Yaani Lea alikuwa amechukiwa sana na bwana yake, yaani mume ni wake, ni bwana yake, ni mke wake, lakini alikuwa anamchukia sana. Bwana apewe sifa. Na ninatafakari na staajabu sana kuona yani hii chukisho, hata Mungu akiwa mbinguni akashuhudia ya kwamba huyu mwanamke amechukiwa sana na bwana yake. Hebu fikiria, ikawa Bwana mwenyewe anaona hiyo chukizo, unafikiria ilikuwa chukizo ya aina gani? Ikawa Mungu mwenyewe anaona huyu mwanamke amechukiwa sana na bwana yake. Haleluya! Yaani ameolewa na mtu, anazalia mtu watoto, na ni mtu amemchukia sana. Anakaa na mtu kwa nyumba yake na anamchukia sana. Bwana apewe sifa. Mpaka Mungu akiwa mbinguni akaangalia akaona hiyo chukizo. Ajabu kubwa ni kwamba Yakobo alikuwa rafiki wa Mungu. Hebu fikiria rafiki wa Mungu akiwa anakuchukia. Haleluya! Yaani ile shida kubwa ya kwamba Yakobo alikuwa rafiki wa Mungu na alikuwa anachukia huyo mke wake sana, mpaka Mungu akiwa mbinguni akaona huyo mwanaume anachukia yule mwanamke sana. Jehova akamhurumia. Bwana apewe sifa. Watu wa Bwana, wakati mwingine kuna uwezekano ujikute kwa mtu hakupendi, kwa mtu hakufikiri mazuri, kwa mtu anaokuchukia sana. Bwana apewe sifa. Haleluya. Hata mtoto wakati mwingine anakuta hata mzazi aliyemzaa anamchukia sana. Mtoto ni wake, alibeba mimba miezi 9, akaenda akamzaa, lakini akawa na chuki, yaani anamchukia yule mtoto. Bwana apewe sifa. Haleluya. Kwa mfano mzuri, hebu fikiria Rebeka, Bwana apewe sifa, na Yakobo na Esau. Wakati baba yao alisema nataka nibariki Yakobo, mama yake akasikia, maana hakukuwa na upendo ya Esau. Na ikawa mtu hapendi mtu, ina maana ya kwamba anamchukia. Haleluya. Na alikuwa anapenda Yakobo, akamwambia Yakobo, nimesikia baba yako akipanga kubariki ndugu yako, jitayarishe, kimbia kimbia sana kwenye shisi, toa mwanandama mzuri umlete, nitengeneze chakula baba yako akipendacho, upeleke ubarikiwe kwa niaba yake, maana ni mama yake, lakini alikuwa anamchukia sana. Watu wa Bwana, Mungu atusaidie na Jehova asimame nasi, maana kuna watu kuna uwezekano utembea nao na wanakuchukia sana. Haleluya! Leo Bwana akaone hiyo chukizo akubariki. Bwana tu akuangalie aone vile umechukiwa. Haleluya! Tu akukumbuke kama vile alivyokumbuka Lea akambariki. Maana Bwana alitangulia na kutambua ya kwamba Lea amechukiwa sana. Jehova akambariki. Baba aangalie madharau na kuchukiwa, umechukiwa. Bwana apewe sifa. Unajua kuna watu wanafanya kazi na watu, lakini anafanya kazi na watu wanaomchukia sana. Bwana aangalie hiyo chukizo na akubariki. Kuna watu hata wamesaliwa pamoja, na unakuta hiyo familia kuna mtu amechukia sana. Jehova aone hiyo chuki na abariki yule mtu. Bwana apewe sifa. Yaani nimekuambia hakuna chukizo baya kama chukizo ya mtu mnaoambatana naye kila siku.
Lea alikuwa amechukiwa sana na rafiki wa Mungu Yakobo, mpaka Mungu akiwa mbinguni akahurumia huyo mwanadada, akamwangalia, akamhurumia kuona vile amechukiwa. Bwana apewe sifa. Mtu ana uwezo wa kukuchukia juu ya maumbile. Bwana apewe sifa, na sio mapenzi yako. Wanadamu ni wazito mno, lakini leo nasema nawe, Jehova aangalie kile kinaofanya uchukiwe na watu. Bwana akubariki. Jehova tu akuangalie, aone kile kinaosababisha uchukiwe itu. Bwana akubariki. Maana aliangalia vile Lea amechukiwa, naye Jehova akabariki Lea. Haleluya. Ijapokuwa Yakobo alikuwa rafiki wa Mungu, hakuzuia Mungu kumbariki Lea. Bwana apewe sifa. Haleluya. Kuna uwezekano wanaokuchukia mno ni marafiki wa Mungu, hawatazuia Mungu kukubariki. Bwana apewe sifa. Mungu akaangalie aone vile umechukiwa, Jehova akukumbuke na akubariki. Bwana apewe sifa. Haleluya. Mbarikiwe sana.